Hivi kweli mgonjwa wa kansa anaona usiku unakwenda? Nimalizie ndugu zanguni kwa kusema kuwa na kawaida ya kuita ndugu wa mke wako nyumbani, mkapata lunch pamoja siku ya Jumapili, mkapata dina pamoja siku ya Ijumaa. Kuwa na tabia hiyo. Marafiki zako mara kwa mara waalike, wape chakula. Kulishana chakula si kitu kidogo. Wala yahudu ala taami almiskin. Mungu amesema hivi, hawaimizani kulishana chakula. Usitizame ni kitu kadogo, ni kitu kikubwa. Mungu amekizungumza hicho. Mna rafiki zenu wana uwezo mkubwa, ukiweka 200,000 kwenye bahasha ukampelekea haipokei, ni tajiri. Nenda pale shekhe supermarket, nunua Loz, nunua badana, korosho mfuko mkubwa wa 100,000, safi, kifungashio cha maana kizuri, pelekea rafiki yako tajiri kama atakataa, hela hakuchukui. Tahadu tahabu, peaneni zawadi, mtapendana. So kila siku unapokea tu, kuna ujanja wa kurudisha ihsani. Ndugu zanguni, hivi ndivyo tunatakiwa kuishi. Hayataka kabla mautik, al-umru qasirun, maisha ni mafupi. Wal ayamu tasiru bisuratin. Kuna vijana tuliwapokea hapa ni wadogo, leo wana ndevu nyingi, vilikuwa vidogo, leo wana ndevu. Walikuwa wanasoma alifu, leo wanazungumza Kiarabu. Alhayatu qasiratun, maisha ni mafupi. Wal ayamu tasiru bisuratin, na masiku yanakimbia. Na yoyote atakayekuta katika maisha yake kuwa masiku yanakimbia, fahamu kwamba neema katika maisha yake ni nyingi sana kuliko matatizo. Naomba nirudie tena, yoyote anayesema siku zinakimbia, mwisho wa mwaka huu, jua neema kwake ni nyingi kuliko shida. Hivi kweli mgonjwa wa kansa anaona usiku unakwenda? Dakika moja siku nzima kwake kwa maumivu. Iwaje wewe uone masiku yanakimbia? Jifunze kuona neema katika maisha yetu.